Kufikia saa hizi watu tunaona wanakuja tu randomly moja moja.
Wa Tamsco Online TV, kama tulivyokuahidi kwamba tutakuletea habari tendeti kuhusu uchaguzi mdogo wa Dabaso unavyoendelea. So leo tuko katika kituo cha Dongokundu hapa na hali ni kama unavyoona, tuko na wapiga kura japo sio wengi vile kama kituo kile cha Dabaso, ila pia wakazi wamejitokeza. Tuko na mwanadada hapa ataeleza mawili matatu kuhusu shughuli hii hapa Dongokundu. Karibu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Agnes Nyenyo, ni mkazi wa Timboni. Hapa tulipo tuko Dongokundu Primary na tunapiga kura na tuko na usalama mzuri na watu wanaendelea vizuri kupiga kura. Tunaendelea vizuri ya kwamba tuko na usalama vizuri na tunafurahia kupiga kura.
Kulingana na venye umeona hali venye iko hapa, watu wamejitokeza vipi, watu wapiga kura wa Dabaso? Je, katika kituo hichi kuna watu wengi ama iko vipi kufikia sasa?
Kufikia saa hizi watu tunaona wanakuja tu randomly moja moja na tunaamini ya kwamba watu wataongezeka zaidi kupiga kura.
Okay. Kwa wale wakazi wa sehemu ya Dongokundu ambao pia ni wadi ya Dabaso ambao hawajajitokeza, unaweza waambiaje?
Wafanye bidii kwa vyovyote vile wahakikishe wanapiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yetu na ni vizuri ndio tujue tulete maendeleo vizuri huku kwetu.
Okay, asante sana. Dadangu amesema vizuri, tupige kura ili tulete maendeleo. Kumbuka kiongozi mbaya anachaguliwa na mwananchi asiyepiga kura. Asante.
Naitwa Silas Mangade and I'm the chief agent MDG, na nimetembea katika vituo vyote, naona turnout bado iko chini sana, lakini pia hawa ndugu wa ODM wameleta vurugu sana. Hata sasa hivi tumetoka huko kituo cha CRS, Children of the Rising Sun Primary, wametoa pale, wameleta vurugu kubwa sana pale, na hata Mijomboni pia tumeona huko, hata wameshika one of our chief campaigners, wamemwa detain, hata hatujui yuko wapi. So sisi tunaona kwamba hizi kura haziko huru na haki, lakini sisi bado tunasimama na Mwenyezi Mungu kwamba we are going to get majority of the votes and sisi tutabaki kuwa washindi.
Okay. Umetuambia kuhusu CRS na Mijomboni kwamba kumekuwa na vurugu. Na je, hapa tulipo sehemu ya Dongokundu, kituo hichi umeonaje hali hapa?
Kwa sasa hivi mimi naona kuko shwari, ni turnout ndio iko chini because hatujafika hata 20% of the votes za hapa. So I think watu kule mashinani wakatoke waweze kuja kupiga kura ili waje waamue kiongozi wao.
Okay, generally hapa kituo cha Dongokundu tunaongelea kama kura ngapi hivi?
Kura 1200.
Okay.
Na kama mimi chief agent vile nimeona pale could be 200 250 ndo zimepigwa sasa hii.
Okay.
So tuko chini sana.
Okay.
Yeah.
Taking you back to your initial statement. Je, huko CRS na Mijomboni ulipokuwa unatoka, hali ilikuwa imetulia ama kukoje?
Hali pale ilikuwa imetulia kwa sababu sisi tumetoka na timu yetu pale, so tukawaacha wao wakiwa pale na security agents, na hata tumemwona returning officer, ile manager wa account, ile wa account alikuwa pale. Yeah, but I'm seeing like people are compromised. I think the security has been compromised. Na hata hao watu wa the returning officer could be they might be compromised. Maana naona sheria haifuatwi vilivyo. Yeah.
Na kwa madai hayo Bwana Silas, je, matokeo yakitolewa kama timu ya MDG mtakubaliana nayo? If you have that feeling of kura kwa compromised.
Number one, hatuwezi kukubaliana na matokeo ambayo yamekuwa compromised na ujambazi ule ambao unaendelea. Kura ni ya huru na haki. People should not be intimidated. Mbona watu wawe intimidated katika kutafuta haki yao? So mimi naona la msingi hatuwezi kukubali matokeo yale because kumekuwa na vurugu jingi sana na watu wamesukumwa sana. Yeah.
Okay, huyo ni Bwana Silas akiwa ni Chief Agent MDG, na maneno hayo mazito yenye ameongea. So tutazidi kuletea mengi kuhusu habari hizi za kura. Asante.
Naitwa Abdurrahman Omar, tuko pamoja na Silas tukizunguka katika hivi vituo vya Dabaso Ward by election kuhakikisha upande wetu kama sisi MDG twaomba na twatarajia sana na tuwaambia watu kura iwe ya amani, huru na haki. Wale wenzetu upande wa ODM ama Chungwa wameleta watu wengi sana, wameferi watu wengi sana kutoka Nairobi, ati mabomsaa, wana mabunduki, wana maradio calls, wanatishia watu wetu.
Wanatishia kila sehemu kujifanya wao ati ni security agency kwa sababu wameshika zile maredio wakijifikiria wao ni mapolisi. Lakini sisi tukiwa kama wasimamizi wa MDG tunasema sisi tunafuata sheria, nataka zile relevant authorities ambao ni polisi na wale zile na DCI na wale wengine wafuate kazi yao kwa ile utaratibu, ili haki ipatikane kwa kila mmoja, kura ipigwe iwe amani. Katika washindi lazima atapatikana mmoja mshindi, lakini mshindi apatikane si kwa njia hii ya intimidation, si kwa njia hii ya watu wanasema utatoa bunduki nipige bunduki, sio njia hii mtu akuonesha bunduki. Wanasingizia, wanasema sisi timu MDG tutatembea na mapanga kwenye magari zetu.
Kuna gari yenye imevunjwa jiwe.
Si uko na nini tu?
Vitambulisho.
Mwares.
Hata napigwa mawe ni